بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له، والصلاة والسلام على خير خلقه سيدنا وحبيبنا مولانا محمد صلى الله عليه وآله وصحابته أجمعين، وبعد. Ndugu zangu Waislamu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu ambaye ametujalia sisi wachache katika wengi katika kitongoji hiki kuweza kudiriki yale ambayo ametuamrisha. Moja ni katika swala hii. Tumuombe Mwenyezi Mungu atukubalie swala yetu hii inshallah. Baada ya hayo, kama alivyotangulia kuzungumza mwalimu wangu, shekhe wangu ambaye ni shekhe wetu sisi sote, alhamdulillah, kwa hili nashukuru sana, ikiwa kwa kupata nafasi hii ya kuweza kuwakilisha yale ambayo walionipa wao. Alhamdulillah, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awalipe kila la kheri, na katika umri huu walionao basi awaongezee umri zaidi, kwa sababu katika umri walionao huu tumepata faida kubwa sana na tunaendelea kupata faida. Kwa hiyo Allah atakapokuwa amewaongeza umri wenye manufaa, basi tutaendelea kupata faida zaidi. Ndugu zangu Waislamu, tumemsikiliza khatibu amezungumza mada kubwa, mada adhimu sana, ambayo hata mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam hakulikalia kimya hili, akazungumza maneno, akasema katika kauli mbili. Alipozungumza ya kwanza, ya pili akaja kutilia taukidi, bimaana msisitizo. Aliposema Mtume sallallahu alayhi wasallam kwamba shikamaneni na nini? Na ukweli. Lakini kaja kutilia taukidi kwa sababu lile la kusema kwamba shikamaneni na ukweli, bimaana afanye nini? Acheni uongo, mjiepushe na uongo. Lakini yeye mwenyewe Mtume sallallahu alaihi wasallam akaja kusema kwamba vile vile epukaneni ama jiepusheni, jitengeni mbali na uongo. Uongo huu utampelekea mtu moja kwa moja kuingia motoni. Hapa katikati pana maneno, lakini moja kwa moja ni motoni. Lakini ukweli utampelekea mtu kuingia katika pepo. Tuchukue maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pale aliposema, ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha wa qulu qawlan sadida, enyi ambao kwamba mmeamini, awali ya yote kwamba mcheni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na Allah Subhanahu wa Ta'ala kawaita wale ambao wameamini. Sio kila mtu, ni yule ambaye ameamini ndiye analiweza hili, kwa sababu yeyote ambaye kwamba hajaamini hawezi akaliweza hili. Akasema baada ya kuwaita, enyi ambao kwamba mmeamini, jambo la kwanza akasema mcheni Mwenyezi Mungu, kwa sababu muumini ndiye anayeliweza hili. Hakuna yeyote atakayeliweza hili jambo ambalo Allah Subhanahu wa Ta'ala amelizungumza. Jambo la kwanza, mcheni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini baada ya hapo, waqulu qawlan sadida, kisha baada ya hapo mzungumze, mseme maneno yaliyokuwa sawasawa, Na maneno yaliyokuwa sawasawa ni maneno ya ukweli. Zungumza ukweli daima, kila siku katika maisha yako wewe hakikisha unazungumza ukweli. Lakini baada ya hapo kuna ahadi amezitoa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yuslih lakum a'malakum, Allah Subhanahu wa Ta'ala atakufanyieni wepesi, atakutengenezeeni majambo yenu. Lakini baada ya hapo, yaghfir lakum dhunubakum, vile vile atakufutieni madhambi yenu. Ndugu zangu Waislamu, majambo haya leo khatibu katukumbusha, lakini ni majambo yamezungumzwa sana na mashehe mbalimbali. Je, sisi tunayafanyia vipi kazi? Kikubwa, kila ambacho kinachokuwa kinazungumzwa basi kifanyiwe kazi, na kama hukifanyie kazi, tuyachukue maneno haya ya watu wa mantiki walisema hivi, dawamul hali minal muhali, kwamba katu hali alionayo mtu haiwezi kadumu, hali yako wewe haiwezi kadumu. Bimaana sasa katika kila hali unapokuwa wewe, hakikisha sasa wewe unaweka alama kwamba nilipokuwa hapa nilifanya hili, dawamul hali minal muhali. Leo hii wewe hapo ulipo hapo hapo, aidha mzee ama mtoto mdogo au kijana au mwanamama, vyovyote vile ulivyo, basi weka alama katika sehemu ile uliopo, kwa sababu baada ya hapo hiyo hali wewe hutoweza kudumu nayo. Kila mtu hapa kwanza kabisa alikuwa ni mtoto. Je, wewe kwenye utoto huo ungeng'ang'ania hapo hapo, mimi sitoki kwenye utoto huu, hawa watoto leo wangekuwepo? Wasingekuwepo. Bimaana ile hali ya pale ulipo haiwezi ikadumu. Sasa kama haiwezi ikadumu, basi weka alama siku ya siku, e Mwenyezi Mungu, mimi katika hali hii nilikuwa nayo, nilifanya hili na hili na hili, nilidumu na ukweli, lakini nilijiepusha na nini? Na uongo. Kwa hiyo kama wewe ni mtoto, ukitoka kwenye utoto utakwenda katika ujana. Kijana aliyekuwepo hapo tayari anatoka naye anakwenda kule katika hali sasa ya utu uzima. Lakini yule mtu mzima aliyekuwepo hapo ambaye amekutwa na kijana, naye anaondoka anakwenda kuzeeka, na huyo mzee naye anaondoka. Haya, ameshakuwa mzee, unatoka unaenda wapi tena? Si ulikuwa mtoto ukawa kijana ukawa mtu mzima ukawa mzee. Ukitoka kwenye uzee unakwenda wapi? Ndugu zangu Waislamu, unakwenda wapi? Ndio unakwenda kuondoka tena hivyo, inakuwa tena inna lillahi wa inna, tulikuwa naye. Sasa umejiandaa vipi? Umeweka vipi mazingira ya kwenda kukutana na Allah subhanahu wa ta'ala? Leo hii kijana, mzee, mtu mzima, bado umebaki na uongo. Hivi unafikiri huu uongo utakuja kukusaidia nini siku ya siku Allah subhanahu wa ta'ala? Kwa sababu siku ya Kiyama katika ile milango ya moto kuna mlango wa waongo, wataingia mle. Sasa na wewe usiwe umeandaliwa mlango wako hapa, jitahidi ujiepushe, ili siku ya siku wewe ukaingie katika mlango wa kweli. Tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie kheri, tuwe na sisi miongoni mwa wenye kujiepusha na uongo. Ndugu zangu Waislamu, kinachotakiwa ni maandalizi. Maandalizi ndio kitu cha muhimu. Siku ya Kiyama Allah Subhanahu wa Ta'ala unaweza kwenda kupokelewa kwa shangwe, ama unaweza kwenda kupokelewa hali ya kuwa wewe ukihuzunika. Hayo yote yapo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia hivyo hivyo katika Qur'an. Fa amma man utiya kitabahu biyamini fasawfa yuhasabu hisaban yasira wa yanqalibu ila ahlihi masrura. Ama yeyote ambaye atakayepewa kitabu chake kwa mkono wake wa kulia, kapewa, huyo ni mtu ambaye alipokuwa duniani basi alijiweka katika mazingira yaliyokuwa mazuri.
Mazingira mazuri ni yapi? Ndio kama hapa tulipokumbushwa na khatibu, alikuwa ni mkweli. Tuweni wa kweli. Siku ya siku kitabu chako wewe utapewa katika mkono wa kulia, halafu hicho kitabu tayari kikishafungulia, ukiangalia ndani unakuta kuna ukweli, ukiangalia ndani unakuta kuna sadaka, ukiangalia ndani unakuta kuna swala, ukiangalia ndani unakuta pamekamilika. Ndiyo mtu unakuta anakinyanyua kitabu chake na kuanza kukimbia, jamani, tazameni kitabu changu. Yaani ana uhakika na yale yaliyomo ndani, na ana uhakika baada ya hapo yeye atakwenda katika njia iliyokuwa sawasawa. Lakini alishikamana na yale ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam walitaka ashikamane nayo. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaja kusema tena sehemu ya pili, bado Mungu huyo anatilia mkazo, ama wale ambao au yule ambaye atapewa kitabu chake, tena kitabu chake anapewa nyuma ya mgongo wake, waraa dhaharihi, anapata kitabu chake nyuma ya mgongo wake. Kwa sababu sasa hivi leo hii Muislamu wewe umeshafahamu, kumbe nikipewa kitabu changu kwa mkono wangu wa kulia mambo yangu yanakuwa sawa sawa, lakini nikipewa kitabu changu kwa mkono wangu wa kushoto basi mambo yangu yatakuwa sio. Basi kile kitabu kile kinakuja kwa mkono wa kushoto, basi mtu huyo utakuta anakunja mkono wake, hataki kukipokea, anazunguka zunguka. Sasa Mungu ndio aliyosema, walisema kwamba Mungu sio nani? Sio Athumani, si ndio? Mungu ni Mungu, kakamilika katika uungu wake, ni muhali kuwa katika sifa za mapungufu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Basi kile kitabu atakuwa anakikwepa, Mungu anasema wewe subiri, wala sio na wasiwasi. Haya, umeweka mkono wako hapa ili kukwepa kile kitabu, basi ule mkono unaingia hapa, unakuja unatokea mgongoni, kisha unachukua kitabu chako kwa lazima. Sasa watu wa namna hiyo, wa amma man utiya kitabahu waraa dhahrihi fasawfa yad'u thubura, hapo hapo wataanza kupiga mayowe, jamani, nimekwisha, nimekwisha, hakuna chochote leo hii. Wanigeria wanatuambiaje? I'm finished, tayari na huna lolote, umeshakwisha. Lakini wakati huo huo unapiga mayowe, basi malaika wanakuwa na ghadhabu, unaopigia kelele wanakuchukua, wanakutosa motoni. Ndivyo ilivyo. Tatizo ilikuwa ni nini hapa duniani? Hukujipanga. Ukweli wewe kwako ulikuwa ni kitu kwamba cha ajabu sana, kama alivyotuambia khatibu. Leo hii mtu akiwa mkweli anaonekana kwamba ni mtu aliyepitwa na wakati, mshamba. Na hata leo watu wanaofanya kazi maofisini, nendeni, atokee mtu yeyote atakayekuwa mkweli kabisa, kila akitaka kufanya hivi, jamani, hapo sio hivi, tuwekeni hivi, hapa tufanye hivi, basi huyo mtu hakai siku nyingi hapo, lazima atabadilishiwa kitengo. Huyu anakuja kutuharibia nini maadili ya hapa ofisini, utaondoka. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, tushikamane na ukweli, tuepukane na uongo. Uongo si kitu kizuri, si kitu kizuri kabisa. Uongo utakuja umtose mtu motoni. Tumuombe sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie kila la kheri, atuondolee kila la shari, atuongoze katika mwongozo uliokuwa sahihi, lengo na madhumuni tuweze kushikamana na yale ambayo anayoyapenda na kuyaridhia. Ndugu zangu Waislamu, muda si rafiki sana, na sisi kila mmoja ana ishtighali mbalimbali. Baada ya kutoka hapa, kila mtu mwingine atarudi gengeni kwake, atarudi sokoni, wengine katoroka kazini. Sasa hawa hatutaki tuwakose Ijumaa ijayo. Tumwombe Mwenyezi Mungu atujalie kila la kheri. Wabillahi tawfiki. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Tuna subira kidogo, kuna mgeni mwingine yupo hapa naye.